Sasa maisha yake yenyewe mtu anashindwa kuwa serious, atakuwa serious na maisha yangu jamani? Haiwezekani. Na bahati sio tosha mjua tu ni mtu ambaye ana njaa, pale alikuwa ana njaa. Lakini baadaye nilipomtumia milioni 5, nikionyesha message ya mwisho, wewe ndo tajiri yangu Issa. Wanataka kutugombanisha tu mbele ya media. Hana ujanja.
Hivi kwani Issa, Doto ana akaunti ya benki? Maana tunaona miamala mingi sana inapita kwako.
Sasa anajua kusoma wewe naye bwana. Hajui kusoma. Hajui kusoma. Kwa ndo kinachomtesa. Hajui kusoma.
Sasa wewe ulikuwa unakubali vipi Doto Magari fedha zake zinakuja kwenye akaunti yako?
Sasa mimi si ndo mzazi wake. Mzazi wako una tatizo gani jamani? Mimi ndo mzazi wake. Kwa hiyo kumpa pesa hamna shida, lazima nimpe tu kijana wangu.
Sasa.
Nampokelea mimi nampa, nahakikisha. Ila kwenye matumizi hapo ndo simpangii sasa. Shida yake anajua kuzitumia kweli kweli yule.
Sasa ulizungumza swala la nyumba pia, kuna nyumba ulipost ukasema kwamba hii utakuja mkabidhi Doto Magari, pengine atakuwa mwisho wa maisha yake kwa sababu yeye anatumia sana, hawasi kusana.
Ila simpi hati. Nyumba nitampa ila hati hii asahau.
Kwa nini? Unahisi anaweza kuuza?
Ana kesho yake utaikuta hamna, kuna madirisha tukauza.
Kwa kifupi sana, kuishi na Doto Magari unahitaji uwe mtu wa namna gani?
Ndio. Kwanza inahitaji usiwe mtu mwenye hasira. Kama una hasira unajua mtu atepa mwezi. Kwa sababu unajua mwenzako kila muda anadhani uko ni serious, ni mtu wa utani, ni mtu wa kupenda kwanza ni mtu ambaye ujue hayuko serious, kile anachokiongea ujue hakiko serious. Sasa mtu kama umjua una huyu jamaa yuko serious kabisa yani, unaona eh? Kwa lakini ni mtu ambaye hayuko serious kabisa.
Kuna mtu anatamani kufahamu wewe kujoin na Doto Magari, chanzo chake kilikuwa ni nini?
Urafiki tu, urafiki bwana, nilishazungumza mara kibao. Unajua ni miaka mingi tumekutana na mimi nimekutana na Doto kabla hata hajawa maarufu. Mimi sijaanza kuuza magari namjua Doto yupo kwenye industry ya magari.
Nini ambacho kilikuvutia kwake ukasema huyu ni rafiki?
Umeelewa? Maneno yake. Yaani nawaambiaga siku zote Doto, unajua mimi ndo shabiki yake wa kwanza. Yaani pengine hamna mtu ambaye shabiki yake kama mimi.
Sasa
Sijui umenielewa? Yaani ndo mtu wa kwanza shabiki yake. Mimi ndo nimeanza kuyapanda maneno ya Doto yale akija pale ananitania nini. Hamna hata anayejua kwenye media. Kwa hiyo mimi nikawa nachukua kile video na kipost. Basi nafurahi. Yeah.
Issa, lakini
Okay, sasa mimi nilikuwa nataka nijue kwamba nilisikia ukisema kwamba wewe ndo mtu wa kwanza kumfungulia Doto Magari account ya Instagram, ambako sasa hivi tunaona ina followers zaidi ya milioni, wewe lakini milioni hujafikisha bado, lakini ya kwako pia nao ni ya moto. Mimi nataka uniambie tu ilivyokuwa mpaka ukafungulia account. Ilikuwaje?
Unajua uhitaji ulikuwa ni mkubwa sana. Mimi nilikuwa natumia TikTok kupandisha yale maudhui ambayo alikuwa ananitania. Lakini sasa kama unavyojua kwenye comment na kwa nyingi, huyu ni nani? Jana nataka kumjua huyu ni nani. Sawa ni Doto. Akaunti yake ni nini? Unaelewa? Kwa hiyo ikahitaji sasa ikaonekana hapa kuna haja ya kufungua akaunti ya Instagram. Sasa ndio ikafunguliwa akaunti ya Instagram ya Doto Magari. Hajui lolote. Yaani hata mwenyewe ukimwambia bana hii ni Instagram haijui. Yaani ni maneno, sema ndo maneno tu lakini haijui bana hii ni nini? Yaani mwenyewe haelewi ni nini.
Sasa nani anamuendesha account yake sasa?
Sasa hivi ameajiri, unajua tena hela zikizidi jeuri, ameajiri watu watatu wapo hapa ndo wanamuendeshea akaunti. Yeye hajui kusoma. Sasa unajua shida ya maneno. Yaani ile pale siku Mungu akisema sasa huyu nimkomeshe mjango ampe mtihani mdomo auzibe hivi am. Analishiwa analiana nini? Maana sasa ndo ajira imefungwa.
Issa, lakini
Ofisi imefungwa.
Kwa nini Issatambuu? Kwa sababu umesema Doto Magari hajui kusoma na tunaelewa elimu haina mwisho. Na elimu unaweza ukasoma. Kwa nini usimshauri aende akasome japo yale madarasa ambayo atamfanya ajue kusoma na kuandika?
Nimesha bana, mimi nishatafuta shule mpaka nimechoka. Shule nimeshatafuta, nimelipa maada, akienda siku mbili siku ya tatu, hey, sasa elimu ni ngumu, sitaki.
mimi kwa kai.
Yaani mimi sitaki hela, yani anataka hela. Yaani anatamani uko shule akasome na alipwe. Nikamwambia Doto bwana wewe basi twende. Akamwambia kwani elimu mdomo wangu nataka elimu. Maneno si yanatoka kila siku. Nikamwambia haya tuendelee.
Lakini tuliona nyumbani kwako leo alipokuja mlinzi wako alikuwa ni wa Masai, akawasema sana, na kama sikosei alikuwa Dogo Ruga sijui yule alikuwa ndio yuko mlinzi, ndio mlinzi wako sasa hivi.
Msanii wake unajua Salim Shinda akaniambia bana mlete Issa ukae naye kama mwezi mmoja, nikamwambia mlete. So sasa hivi kanenepa eh? Huyu hapa mama. Kanenepa anakaa pale anakula hisia bure, anakula mayai asubuhi matatu manne. Si unaona kidogo hata amependeza. Huyu sio unajua ana tabia ya wasanii kuwashindwa. Unamjua kuna mwingine alimtoa yule sio nini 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 yule anacheza kama Michael Jackson yule.
Dogo Rema.
Tunakumbuka Rema. Sasa ukamshinda. Nasikia msanii alikuwa anakula tu mayai matatu asubuhi na wali maneno. Anakula mayai mengi. Nini nini.
Issa, labda tumesikia lawama za Doto kwamba akisema ni mfanyabiashara mwenzako na ni dalali, lakini wewe unapouza magari, amini nyumba za milioni 100 na haumshirikishi kabisa, lakini kwenye magari huku kidogo anapata chochote kitu. Sababu ni nini?
Sasa yeye anapata kisha anaona kitoshi kwa sababu hajui kutunza. Unajua kutunza hela, yani hela kuna kupata alafu kuna kuitunza sasa. Kuitunza ndo shughuli hapo.
Kwa hiyo kama hujui kuitunza utataka ya mwenzio na uitumie. Ushaona hapo ndo kazi iko sasa.
Kijana mwenye umri mdogo, una pesa nyingi, unafanya biashara kubwa, lakini nyuma yako kuna vijana wenzako ambao wanasimama na kupata riziki kupitia wewe, lakini unaonekana una maisha ya kawaida sana. Ni vitu gani ambavyo una join na washikaji zako ili muweze kuishi kugawana hichi ambacho Mungu akubariki?
Kwanza mimi sijafikia hiyo level kama tajiri, sio kusema mimi ni ile mtu ambaye anaweza na fedha ya kula, lakini kusaidia washikaji zangu nyuma. Yaani yale mahitaji yangu najikizi, lakini hata wale washikaji ambao wananitegemea kwa namna moja kidogo nayo wanasogea. Kwa hiyo sijafikia ule utajiri mkubwa wa kivile. Kwa hilo pia namshukuru Mwenyezi Mungu.
Story moja nilionayo kwamba kati ya vijana wako kuna kijana mmoja alikugeuka, kwa maana alikusaliti, akakuwa anakuzungumzia vibaya, baadaye ukamgombanisha.
Katika historia yangu mimi sidhani kama na kijana wa aina hiyo. Inabidi uzichipe vizuri kwa sababu unajua mimi ni mtu ambaye najitahidi sana kuishi na watu wengine waone umuhimu wangu ni nini. Yaani sio tuishi nao lakini waone huyu mimi hana umuhimu.
Si ndio?
Yeah.
Issa Tambuu, tumefanya jambo jema siku ya leo. Happy birthday brother, kila la heri kwako. Nafikiri tumemaliza.
Asanteni sana na mimi nawashukuru sana watu wa media, nawashukuru wa Tanzania, watu wote nawashukuru ambao kwa kimsingi wamekuwa wanatusupport, wanatuunga mkono kwa sababu bila kusapotiwa hauwezi kufanya kitu chochote. Yaani msingi, wanasema msingi mkubwa ni watu. Kwa hiyo ukipata watu wanasema kila kitu.
Mimi nafikiri kumalizia kabisa. Doto, alipokuja kwako nimeona benzi zipo nyingi sana kuliko gari nyingine. Sasa Tambuu unapenda sana benzi, na mtu akija akisema benzi zako zinauzwa hela fulani kuliko ulonunua wewe, utamwambiaje?
Sasa hiyo ni elimu ya gari na ni elimu pana kabisa kwa sababu gari inauzwa kutokana na kiwango, kutokana na aina, kutokana na mwaka. Kwa hiyo hiyo sasa inabidi tukae tupeane elimu, lakini gari zinauzwa kutokana na tabaka. Lakini sisi tunashukuru Mungu.
Nasikia ni milioni 20 na laki 8.
Pata bahati mbaya hatuna benzi ya milioni 20 na laki 8 tajiri. Ili tutamtafuta Mbega, Mbega atakapo nayo. Tutampigia simu, tutamwambia kuna mteja anataka milioni 20 na laki 8. Lakini ukija Tambuu kuna milioni 50 48 humo.
Tambuu na Doto wanafanya kazi pamoja.
Haya.
Mnafanya kazi kishikaji au mna mikataba ambayo mpo nayo?
Haya, tunafanya kazi kishikaji tu kabisa kabisa kama.
Moja ya kauli Doto alisema anamalizia mkataba, lakini
Doto unajua ni kama kijana wangu, nimeshindwa kuelewa. Doto mimi ni mzazi wake. Sio, mmenielewa?
Zile kauli zake kwamba ana magari matatu manne saa nyingine ofisini pale ya kwake.
Anayo, sasa ametajirika ndo ana maana maneno. Anaweza maneno ya uongo. Anayo, bwana ana maneno huyo, hela kapata.
Kwa katika magari 20 ya Tambuu Motors kuna matatu manne.
Anayo. Alhamdulillah tunashukuru. Na mimi ndo nachokipenda kwa sababu ukiona hata yule ambaye yuko nyuma yako naye kuna hatua moja kaipiga ni kitu kizuri sana. Na Mwenyezi Mungu anampenda yule mwenye kuona mafanikio ya mwenzie naye akayafurahia. Kwa sababu ukiyafurahia Mwenyezi Mungu anakupa wewe zaidi. Umeelewa? Ndio maana kuna usema nakwambia muombe mwenzio 10 wewe utapewa 20.
Kuna mipango ya kumkabidhi Doto nyumba.
Yeah. Lakini hati sitompa.
Hutamba.
Aya, kwa ni kama kapanga tu.
Mbona unaonekana kama unamuogopa hivi?
Ameshakwambia sitompa hati.
Sababu ni nini ambazo zisababisha usimpe?
Hiyo sasa jua tu hati atopewa.
unahisi labda atauza au
Nimeshamwambia hati atopewa. Nyumba atapewa hati.
Ni tabia gani za Doto Magari ambazo wewe binafsi uzifurahii kabisa?
Aisee, mimi na tabia zote za kwake, bahati nzuri mimi zote nazipenda. Ila tu ana haraka. Shida yake haraka. Ana haraka sana.
Hizi ndio ibada zinazotakiwa. Tumekuja hapa katika chuo cha watoto yatima na ulemavu, tumekuja kutoa sadaka zetu. Cha kuomba dua, Mungu awape afya njema, awazidishie, awape baraka, awapate usikivu, awatolee husuda. Kila mtu anaoguswa na hili jambo, chochote alichokuwa nacho alete hapa sadaka yake. Hii ndio ibada. Sawa jamani? Kampuni yetu Tambuu Motors tumeamua kuleta ibada yetu au sadaka yetu kwa watoto yatima wenye ulemavu. Bwana Issa, una mawili matatu ya kuambia?
Mimi kwanza nashukuru, lakini imekuwa ni kawaida yangu kila inapofika tarehe ya kuzaliwa tunafanya kitu kimoja ambacho kitakuwa ni sehemu ya mimi kufurahi, lakini ni sehemu ya kurudisha shukrani kwa jamii. Kwa hiyo leo tukapiga tathmini na kutafuta eneo ambalo tunaweza tukafikisha kile kidogo ambacho Mwenyezi Mungu ametujalia, na bahati nzuri tukaelekezwa huku ni eneo la Kimara Temboni kwa ndani kidogo. Hapa kuna watoto wetu wale ambao kwa bahati mbaya Mwenyezi Mungu aliwapa mtihani wakazaliwa, lakini wana maradhi yale ya kudumu, wenye vichwa vikubwa, sijui kitaaluma mnahitaje. Na wengine wana ulemavu mdogo mdogo, lakini sisi tukaona sio vibaya kama tutajumuika nao na sisi kutoa mkono wetu wa pole, lakini kuonesha namna gani kama Tambuu Motors tunarudisha kwa jamii kama vile wanavyotusapoti, basi na sisi kile kidogo tunajitahidi kuwaletea na wenyewe iwe ni sehemu ya kuishi kwa furaha kama wengine japo wana changamoto mbalimbali.
Issa, kwa nini umekuwa unafanya huu utaratibu kila ifikapo tarehe 2 ya mwezi wa pili?
Tarehe 2 mwezi wa pili waga ni tarehe yangu ya kuzaliwa, yani ni siku ya birthday. Sasa tunafanya kile kitu ambacho nimesema kama mara ya kwanza tunarudisha shukurani kwa jamii. Kwa hiyo mimi nadhani ni kitu kizuri sana, hata wengine pia wanaona na wanahamasika na wenyewe wanaweza kuwafikia mambo wenye uhitaji. Kwa hiyo nadhani mimi ni sehemu nzuri zaidi kuliko kufanya kitu kingine chochote.
Pia tumeona watu maarufu au wenye fedha mara kadhaa huwa watafanya hivi, lakini baadaye mara bwana, mimi najizawadia gari, najizawadia majumba, najizawadia hivi, lakini still hii ni mara ya pili kama sio ya tatu. Lazima ikitokea jambo kama hilo ukutane na watu wenye mahitaji, usaidie jamii, lakini ukaona mimi nisijibariki. Hiyo pia inspiration inatokea wapi? Kwa sababu uwezo huo wa kufanya hivyo unao, lakini still unafanya hivi.
Ngoja nikwambie hivi vitu kila mtu mwenyewe anavyojisikia kwenye nafsi yake. Sawa. Kama sisi tumekuja kutoa sadaka zetu ibada kwa watoto wenye uhitaji, Mungu ndo alivyowaleta duniani, basi kwa kila mtu na nafsi yake anavyojisikia. Sasa ukianza kuwababu watu hapa, kama tumekuja kuwasema watu hapa, tumekuja kutoa ibada na sadaka. Hata wewe mwenyewe unaweza ukajipa zawadi ya gari, ukajipa zawadi ya maji ya kunywa, na hapa usifike na unapajua. Kwa hiyo ni moyo wa mtu, sawa bwana, na akili zake na huruma wake na imani yake. Tumemaliza. Kiongozi tunaye huyu hapa.
Kabla hujaenda kwa viongozi, tunatamani kutambua kitu kimoja. Wewe binafsi unapeleka message gani kwa watu mashuhuri wenye pesa na wasiokuwa na pesa kutokana na misaada mbalimbali?
Ngoja nikwambie Gabi. Hapa tujaja kumsemea mtu. Aloguswa na hili jambo anatuona kwenye mitandao ya kijamii, na hili jambo si geni na alijaanza leo. Sawa. Hata hao wanaotumia mabaharini, wanakunywa NS, wanajizadia magari, nao wana ndugu zao wana matatizo kama haya. Kwa hiyo mtu mwenyewe anaoguswa na hili jambo atajua nini umuhimu wake. Hatujaja kumsemea mtu hapa. Ukitaka kumsemea mtu utawamaliza.
Lakini na mimi hapa nataka
Hata wewe mwenyewe una mapungufu yako.
Neno lako kubwa Doto Magari, kutokana na tukio hili ambalo mmelifanya, na tukio la kibinadamu, ni tukio la kuwapendeza watu wengi sana, ni lipi?
kutilia neno.
Labda niseme hivi, kila binadamu au kila Muislamu au kila mwenye dini yake, vitu hivi vinaombwa vimguse. Hivi sio vitu vya kuambiwa. Wewe mwenyewe sawa, mawazo yako ya kichwa na akili yako, si mpaka ukamwambie mtu. Unatuona sisi tuna marafiki kibao na kampuni yetu ni kubwa, tukisema tungechangisha hapa zingejaa hela, lakini tumeamua wenyewe. Kwa hiyo wakiguswa watatufuata. Pale ni sehemu gani? Kimara Temboni, watakuja kumuona kiongozi huyu hapa. Nadhani mengi sana kiongozi huyu hapa. Jua kali, usimchoshe kiongozi. Sogea kiongozi. Bwana, msitaki kuwanyima watu nafasi zao.
Karibu sana.
Ongea kiongozi sasa, huu ndo muda wako.
Kwa faida wanaokutazama, ungeanza na jina pia.
Nashukuru.
Oh, wote msogea hapa.
Bana sana tunawachukua nyie mikogotea.
Sawa sawa sawa. Jamani, huyu ndo kiongozi wetu, ndo mkurugenzi mwenye kituo chetu anaosimamia watoto wetu. Twende kazi mheshimiwa.
Asante. Naitwa Santos Joshua, ni kijana nilizaliwa na ulemavu wa mgongo wazi, ni mtumishi na mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya ASBAT. ASBAT ni chama cha wazazi wa watoto wenye ulemavu wa kichwa kubwa na mgongo wazi, na hapa tulipo tuna nyumba maalumu kwa ajili ya wazazi wanaotoka mikoani kuja kufuata matibabu ya kibingwa hapa Dar es Salaam katika hospitali zinazotoa huduma hizo ikiwemo hospitali ya Taifa Muhimbili. Lakini pia tuna huduma ya watoto waliokosa upendo na malezi ya wazazi wanaoishi hapa kwa ajili ya kusaidiwa makazi, lakini sambamba na hivyo kupata huduma ya kupelekwa shule, ambapo tunategemea hisani zenu kama ambavyo leo Tambuu Motors walivyotubariki. Niseme kwa kweli ninawashukuruni sana, hususan nishukuru kampuni ama taasisi ya Tambuu Motors kwa hichi kitu kizuri ambacho amekifanya kwetu sisi. Kukumbukwa na kuthaminiwa kwa jinsi hii kwetu tunajisikia fahari. Ni wachache sana wanaweza kufanya jambo kama hili, hasa katika siku hii ya kusherehekea kumbukizi ya kuzaliwa. Wengi wanaweza wakafanya kwa namna ambavyo wao wanaweza na wanavyojua, kama alivyozungumza ndugu yangu Doto Magari. Lakini kwa jinsi hii namna ambavyo mtu anaweza akafanya ni namna nyingine ya kipekee. Na sisi kwa Wakristo tunaamini katika maandiko matakatifu, nayo amesema wazi, hamhurumiaye maskini amemkopesha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo niseme kampuni ya Tambuu Motors na mkurugenzi mtendaji nafikiri ndugu Issa, kwa hichi alichokifanya ni deni alilolikopa kwa Mwenyezi Mungu, na niseme katika hiki mlichokifanya Mwenyezi Mungu atawalipia.
Amin.
Nina kila sababu ya kushukuru sana kwenu, na mtakapopata nafasi kidogo ya kuwaona baadhi ya wazazi mtawasikia, na nitamani kwamba mtupe nafasi kidogo pia kuzungumza na kampuni hii Kusikia na kufahamu kwa uchache kidogo utendaji wa shughuli zetu, changamoto na mahitaji yetu. Naamini kwa ukubwa wa jambo tunalokusudia na changamoto tulizonazo, basi walau kwa sehemu kidogo mnaweza mkatushika mkono na mkatusaidia sana haya mahitaji ambayo mmetuletea na kutusaidia. Mungu awabariki sana na niseme asante.
Kuna madam hapa,
Asante sana.
Naona kuna dada nyuma hapo.
karibu uzungumze pia.
Huyo ndio anakuja kwa niaba ya wazazi.
Ndio wazazi walezi hawa jamani.
Karibu hapo mkurugenzi, sogea huku.
Sogea mbele hapa, kisha nyuma kidogo.
Haya, sawa.
Ah, dada karibu, maiki zako hizo.
Asante. Haya.
Doto simamia hapa upatikane, Isa simama katikati yao.
Hapa.
Ah, dada tumbuje.
Utajitaja jina lako afu utatuambia kile ambacho kimeletwa na Tambuu Motors mmekipokeaje.
Haya, asante. Kwa jina naitwa Mwanahamisi Mpanda. Nashukuru kwa ujio wenu. Cha kwanza mmekuja kutufariji, mmekuja kutia moyo, mmekuja kututia nguvu. Pia mmegusa mahitaji yetu mengi sana tunayohitaji. Tunashukuru kwa niaba ya wazazi wenzangu, kwa niaba ya kituo, kwa niaba ya wafanyakazi wenzangu. Tunashukuru sana kwa kufika kwenu. Ninamwombea Mwenyezi Mungu ambariki na awabariki pia kwa kufika hapa. Pia tunashukuru kwa kila jambo. Mpaka hapa mlipofika, mmetuthamini, mmetuona, mmetugusa, mmetuhitaji, maana tumeuona upendo wenu mpaka kufika hapa. Kwa hiyo nawashukuru sana, Mungu awabariki. Happy birthday.
Ah.
Issa Tambuu.
Weka mkono wa nyani mfukoni. Weka mkono wa nyani, ficha. Ficha hii.
Hela ndogo, ongeza hela, acha ubaili.
Dada kakusifia vibaya, kipara kila kutoka jasho. Jamani, basi tuko pamoja.
Issa Tambuu ameongea hawa. Isa umewapokea sifia siku ya kuzaliwa.
Mkurugenzi uko wapi? Mkurugenzi. Ngoja sasa hivi basi sisi tushamaliza. Wacha ongee wenye
Isa ana neno.
Ngoja ngoja bado ya kutaka kufunga bana.
Isa ana jambo, Doto. Ujube sio ana jambo.
muda msiwachoshe watu, tumeleta sadaka iende.
Kwanza sisi Doto kusubiri sasa, tulia, acha maneno, kamera ziko chini, tulia.
Isa sogea mbele, sogea mbele.
Kwa hiyo si kama mlivyosikia wameshukuru na sisi tumetoa shukrani, lakini pia nje ya haya mahitaji, lakini unajua kuna namna ambavyo kuna kitu lazima utakao likiruka ambacho kimsingi kinakuwa ni wao walikuwa wanakihitaji. Mimi siwezi kujua mahitaji yao ya moja kwa moja, lakini msingi mkuu ni fedha siku zote. Kwa hiyo moja kwa moja kwa kampuni ya Tambuu Motors tuliamua kuchanga, mimi na ndugu yangu Doto. Doto alitoa 500,000 na mimi nikatoa 500,000. Kwa hiyo hapo tunataka tuikabidhi milioni 1 mbele hapa waandishi wa habari. Yule mpambe wa Doto yuko wapi? Leta ile hela. Hii hapa. Kwa hiyo ndugu yangu tunakukabidhi hii pia. Hii ni kutoka kwa Doto pamoja na Tambuu.
Mheshimiwa, hii hapo 500,000 yangu, 500,000 yake. Mungu akubariki, Mungu akupe maisha marefu.
Lakini Doto unaruhusiwa kuongeza sababu wewe Mwenyezi Mungu amekubariki, umekuwa tajiri, namshukuru Mungu nimekutoa. Kwa hiyo unaweza ukatoa hela nyingi zaidi ukaongezea hapa.
Karibu Doto Magari.
Jamani, nawashukuru sana, nawapenda dada zangu, nawapenda. Basi vitu viingizwe ndani, mheshimiwa, tusikuchoshe sana, tuombee dua tena tuje siku kama ya leo. Hilo tu. So unajua eh? Na wengine walioguswa mnayaona, ulizeni wapi, namba za simu zipo, Kimara wapi? Hilo ndo la kuliacha, lakini tusimsemee mtu kwa nini aje, hiyo haitakiwi. Hii ni ibada. Mungu akuweke sana. Jamani, mlioguswa mje. Lakini hatuwezi kwa kusema si kwa nini unakaa baa, wewe kaa tu. Sawa.
Sasa unawasema hapo.